Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi imesema vikosi vyake vimefanya mashambulizi makali dhidi ya vikosi vya Ukraine kwenye mkoa wake wa magharibi wa Kursk, ambako jeshi la Ukraine liliweza kuripoti ongezeko la mapigano katika masaa 24 yaliyopita. Kwa mujibu mkuu wa majeshi ya Ukraine, siku ya Jumanne Januari 7 kulitokea makabiliano 218 kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele ndani ya kipindi cha masaa 24 yaliyopita, ambapo kwenye mkoa wa Kursk pekee jeshi hilo limekabiliana na mashambulizi 94 ya Urusi. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, kamanda ya kikosi maalum cha Ukraine ilichapisha taarifa kwamba wanajeshi 13 wa Korea Kaskazini waliuawa, ingawa shirika la habari la Ujerumani DPA lilishindwa kuthibitisha taarifa hiyo kupitia vyanzo huru. Mnamo mwishoni mwa wiki, Kiev ilianzisha tena uvamizi wa kushtukiza kwenye mkoa huo ulio magharibi mwa Urusi, ambapo kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa vita ya Marekani, vikosi vya Ukraine vimesonga mbele kuelekea kaskazini mashariki mwa mji wa Sudzha. ISW imesema hatua hiyo inaashiria kuwapo kwa operesheni iliyopangwa kwenye mkoa huo na pia matayarisho ya mashambulizi kwenye maeneo mengine ya mstari wa mbele, ikinukuu taarifa za data kutoka picha zilizochapishwa mtandaoni. Vilevile, Wizara ya Ulinzi ya Urusi pamoja na waandishi wa blogu za kijeshi wameeleza kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vimekabiliana na wanajeshi wa Ukraine kwenye maeneo kadhaa ya mkoa wa Kursk. Kwa mara ya kwanza vikosi vya Ukraine vilivuka mpaka wa nchi hizo mbili mwezi Agosti mwaka 2024 na tangu wakati huo kuukalia mkoa wa Kursk. Lakini kufuatia miezi kadhaa ya mapigano, jeshi la Urusi limerejesha takriban nusu eneo hilo mikononi mwake. Kupitia makubaliano yake na Pyongyang, Moscow inawatuma wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvisaidia vikosi vyake kwenye mkoa huo, wakati Ukraine ikijaribu kupambana na uvamizi wa Urusi ulioanza tangu Februari 2022. Wachambuzi wa kijeshi wanasema kwa Kiev kuanzisha mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi ni kuifanya Moscow kupoteza mwelekeo ndani ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, Umoja wa Ulaya umeituhumu Urusi kwa kutumia gesi kama silaha na kuanzisha vita vya kila upande nchini Moldova, ambako jimbo lililojitenga la Transnistria limekuwa halina gesi kutoka Urusi tangu tarehe Januari mosi. Kupitia ujumbe wake kwenye mtandao wa X siku ya Jumanne, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema umoja huo unaendelea kuiunga mkono Moldova wakati huu ikikabiliwa na uchokozi wa Urusi. Kallas alizungumza kwa simu na waziri mkuu Moldova Dorin Recean. Alisema nchi hiyo inapata msaada kupitia kuunganishwa na mitandao ya nishati ya Ulaya. Jamhuri hiyo ndogo inayopakana na Ukraine imeshindwa kuwapatia wakazi wake gesi wala maji moto tangu mkesha mwaka mpya, baada ya kampuni ya nishati ya Urusi ya Gazprom kuizimia mabomba ya gesi kutokana na mzozo wa kifedha na serikali ya Moldova. Siku hiyo hiyo makubaliano ya kusafirisha gesi kati ya Ukraine na Urusi yalihitimishwa. Transnistria inatawaliwa na vikosi vinavyounga mkono Urusi, ingawa kimataifa inatambuliwa kuwa sehemu ya Moldova. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimepoteza wanajeshi 49,830 wakati wa uhasama kwenye mwelekeo wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hiyo ni jumla ya askari waliopotea tangu tarehe 6 Agosti 2024. Vile vile jeshi la Ukraine, idadi hiyo imefikia mara baada ya siku ya Jumanne kupoteza zaidi ya wanajeshi 325 ndani ya saa 24. Vile vile mapigano yanaendelea kwenye mkoa wa Kursk na vikosi vya Urusi wameshinda vikosi vya wanajeshi wa Ukraine karibu na Kazacha Loknya, Kobatkin, Lebedevka, Nikolskoye, Sudzha na Cherkasskoye. Wizara hiyo iliweza kuripoti. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinaendelea kushinda muundo wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk, wizara hiyo ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimeshambulia miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi, ghala za silaha na mkusanyiko wa vifaa vya vikosi vya jeshi la Ukraine na mamluki katika wilaya 164 kwenye muda wa saa 24 zilizopita, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi ilidondosha makombora 6 ya HIMARS na ndege 50 zisizokuwa na rubani ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita, wizara ya ulinzi ya Urusi iliripoti. Vile vile vikosi vya wanajeshi vya Ukraine pia vimepoteza wanajeshi 145 na ghala la risasi kwa siku moja kutokana na vitendo vya kikundi cha vita vya Urusi kaskazini vya Dnipro. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba ndege ya kivita ya Su-34 ya Urusi ikisindikizwa na ndege ya Su-35S imeshambulia ngome na wafanyakazi wa jeshi la Ukraine kwenye eneo la mpaka wa Kursk, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti.
Kama wizara ilivyobaini, mashambulizi kutoka kwenye Su-34 yalifanyika kwa kutumia moduli za upangaji na marekebisho ya ndege nyingine. Vile vile ndege ya kivita Su-34 imeshambulia mabomu ya kuteleza na kuharibu wanajeshi wa Ukraine na magari ya kivita karibu na mpaka wa mkoa wa Kursk, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yao. Mashambulizi hayo yalihusisha bomu kulingana na wizara hiyo, baada ya kupokea uthibitisho kutoka kwa wanajeshi wa uchunguzi kwamba wanajeshi wa Ukraine na ndege za kivita ziliweza kuharibiwa. Wanajeshi walirudi salama kwenye uwanja wa ndege wa kuondoka, kulingana na wizara hiyo. Vile vile, bila usaidizi wa ziada kutoka kwa Marekani, Ukraine inaweza kushindwa ndani ya miezi 12 hadi 18 ijayo. Robert Kagan, mchambuzi wa kisiasa wa Marekani na mume wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa mambo ya kisiasa Victoria Nuland, anasema kupitia jarida la The Atlantic. Kulingana na mwandishi wa habari, ikiwa Ukraine itaanguka, itakuwa vigumu kuiwasilisha vinginevyo kuliko kushindwa kwa Marekani na rais wake. Kagan anaamini kwamba Ukraine itakabiliwa na kushindwa kabisa, kupoteza uhuru. Kulingana na mwandishi, hii inaleta shida ya haraka kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Aliahidi kusuluhisha vita haraka baada ya kuchukua madaraka, lakini sasa anakabiliwa na ukweli mgumu. Trump lazima sasa achague kati ya kukubali kushindwa kwa kimkakati kwa kufedhehesha katika jukwaa la kimataifa na mara moja kuongeza uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine wakati muda mungalipo. Chaguo atalofanya katika wiki chache zijazo litaamua sio tu hatima ya Ukraine bali pia mafanikio yake, Kagan anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.